Unajua, mi nawaambiaga aje, kuna Africa, Africa in general, then kuna a specific country called Kenya. Africa iko, lakini nadhania mimi Africa iko inside Kenya, si Kenya iko inside Africa. Africa iko inside Kenya. Nasema aje, kama wewe ni Mkenya uko hapo, hebu jipigie makofi tena na mara ya mwisho. Mimi nilikuja hapa nikawaambia, kama unataka kuanza vita na Wakenya, ujue wanajeshi wa Kenya peke yake hawatoshi. Na kama naongelea nani? Museveni juzi tu kama siku 5 hivyo nyuma akaongea upuzi akasema anataka kuchukua nini? Anataka part of Indian Ocean yake. Hata si ya hakusema hata anataka Uganda, ni yake, namaanisha kama hamkusikia vizuri. Na akasema in future there will be wars, kutakuwa na vita. Tukangoja vita, tukangoja vita. Na mimi nasemaga aje, unaona anytime vita inatokea Kenya, inamaanisha hiyo vita si ya KDF peke yake, si ya wanajeshi wa hewani peke yake, si ya Navy. Anytime vita inatokea Kenya, vita inakuwa ya Wakenya wote. Wakenya wote wanatano wanakuwa wanajeshi. Kuna role unacheza hapo, hata kama hujui vita, kuna role unacheza. So General Kikohozi, Muhoozi, sorry, Muhoozi akakuja na akasema anataka apewe order na mzai wake babake ili akuje achukue Indian Ocean yao. Tukasema ni vizuri. Kama unataka tufanye nini? Tukuchotee Indian Ocean na mtungi, mtakuja Kenya, nyinyi wenyewe mkuje Kenya, mchote, muende nao na mtungi. Lakini kama una dream ati tutakuja Indian Ocean ukate, unajua niliangalia map ya Kenya na kwenye Uganda iko, na nikaangalia kwenye Indian Ocean iko, nikajua si kupenda kwa Museveni, ni uzee. Imekata kusema anachukua Indian Ocean ni kusema anakata Kenya na nusu ndio ifikie Uganda, kwa sababu ukiangalia ni nusu, akata na nusu ifikie Uganda. So Muhoozi akasema anataka apewe order na mzae wake akuje shambulie Wakenya. Unajua hakuna chills. Yaani mshaweka general mzima, general mzima mshamweka kwa coffin na mkamweka kwa Indian Ocean yake, wacha kwa coffin. Huyu mnamweka kwa skirt. Na nimeona hapa hivi amesema tu ameona stupid fools in Kenya wenye wamemweka kwa coffin, akasema wasurrender, wafanye nini? They should surrender ama awaende. Nikikwambia kama unajua utamaliza hiyo vita, unaanzisha na Kenya, anzisha. Lakini kama uko sure kabisa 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 hutawezana na hao watu, wacha tu, wacha tu. Tena sasa Museveni kuona ni kama anapelekwa mbio, na si wanajeshi, sio president wa Kenya peke yake, only TikTok and Facebook. Ndio maana tunawaambiaga kama kuna defense forces wabaya sana online worldly, si Africa, worldly ni Kenya. Akapelekwa, akapelekwa, akakuja tena akasema ilikuwa tu ni kuongea tu, hatuwezi kuwa na vita na Kenya, ni mandugu. Sisi mandugu zenu sisi. Sisi sio mandugu zenu. Unanielewa? So tumeona general mzima ashawekwa kwa coffin, ashawekwa skirt, ashawekwa high heels. Ogopa wa Kenya, tuogopeni. Mkiwa Mkenya hapo jipigie makofi tena. Na mimi nawaambia tu, kama unaanzisha vita, kama mtu anaweza, imagine kama mtu anapiga president wake na kiatu, wewe umetoka huko mzee, nini atakufanyia? Kama mtu anaenda parliament, anakula chakula ya parliament, nini atakufanyia? Niambieni hapo kwa comment section, mniambie. Chungana na kujoke na Wakenya. Chunga. So amesema ati fridge iko ready, anataka kuendea Wakenya. Kuja tu. Kuja uchukue. Kwa nini uliachilia Bob? Je, kwa nini uliachilia? Kwa nini? Uliogopa.
Museveni na Muhoozi, kikohozi. Mliogopa. Mliogopa si uongo. Anyway, tungoje tuone vile itaendelea. Si bado tuko, tungoje tuone maneno vile itaendelea. In the meantime, unifollow hapo na usubscribe saa hii.